Nashiz ni mwanamke ambaye kwamba ameasi amri ya mume wake. Mume wangu mimi nataka kwenda nyumbani kwenda kuangalia wazazi. Mume wako akwambia ngoja, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nikipata nafasi kazini tutafanya nini? Tutakwenda zetu pamoja. Ah bwana, mimi kitambo sijamuona mamangu, sijui na nini, mamangu nataka kwenda kumwangalia, namtamani. Ndugu yangu tulia, tukipata nafasi tutakwenda pamoja. Ah, mimi nitaenda, usiende. Nitaenda, usiende. Mume ameenda kazini, akija nyumbani mke hayuko. Huyu ametoka nyumbani bila ya ruhusa, bila ya idhini ya nani? Ya mume wake. Huyu anaitwa nashiz. Nashiz maana yake ni alkharijatu an ta'ati zawjiha, ni mwanamke aliyotoka katika taa na katika maagizo ya mume wake. Kwa hiyo akishatoka nyumbani ameenda kwao, asije akakupigia simu, bwana mume wangu mimi nimetoka kwa sababu sikuweza kujizuia, haya angalia basi mtoto hana maziwa, mtoto hana pampers, mtoto mimi mwenyewe sina chochote cha kushika mkononi. Mwambie akili yako si mzuri wewe, akili yako si mzuri wewe. Mimi nimekwambia usitoke nyumbani, usiende, umetoka kwa kichwa chako kibovu, kisha bado wanipigia simu wataka sijui nini, ukwaju gani na mbirimbi gani zile. Hulazimiki kumpa nafaka huyo. Basi mtumie chakula changu cha siku, mwambie hata cha mwezi huna, wacha cha siku, hata cha wiki wala cha mwezi huna. Kupata chakula chako na istihqaqati zako ni utoke huko ulipo, fanya nini? Uguse hapa. Kwa hiyo mwanamke aliyotoka katika twaa na katika amri ya mume wake, huyu hastahiki chochote. Ama amekaa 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 huko nyumbani, kisha kupigia simu, basi mume wangu kitambo cha kuwa mimi nakusubiri uje huku, hata hapa nyumbani kwetu mimi siwezi kukaa, kuna nyumba hapa shilingi 3000, shilingi 5000, hebu nichukulie hii room mimi nikae, siwezi kukaa nyumbani kwetu. Mwambie hiyo imekula kwako. Wewe utatokaje hapa nyumbani kwangu, nyumba ambayo kwa mimi nailipia, uende zako kwa mamako, kisha unipigie simu eti nikuchukulie kirumu chako pale cha shilingi 3000 na cha shilingi 5000. Hailazimiki hata shilingi moja ulazimiki kumtumia, kwa sababu yeye ni nashiz. Nashiz ni mwanamke aliyotoka katika twaa ya mume wake. Naam. Kwa hiyo huyo ni mwanamke ambaye kwamba yuko katika ndoa, na vile vile uliyemwacha talaka raj'i, umemwacha, umempa maskani yake yuwakaa ili amalize tohara tatu, chakula wampa, kila kitu wampatia, lakini yeye ni katika wale vichwa ngumu. Ah, mimi huyu maadamu ameniacha basi mimi hana amri yangu. Wewe hana amri yako, kisha mbona umekaa katika nyumba yake? Kisha mbona kila asubuhi umemwambia niletee chakula na yeye hana amri yako? Kwa hiyo mimi natoka peke yangu, nikitaka kutoka sio lazima nimwambie. Mume akwambia wewe bado uko katika eda yangu usitoke. Ah, mimi usiniletee, mimi na wewe hatuhusiani. Yuwatoka enda zake. Akifanya hivyo kata nafaka. Kama katika nyumba yuko huwezi kumtoa, lakini nafaka hailazimiki kwa sababu yuko katika eda rajia yako na ameasi. Maadamu ameasi hulazimiki kumpa maskan wala hulazimiki kumpa chakula. Hiyo ni sheria.